Bariki sana wageni wetu waimbaji ambao wametoka sehemu mbalimbali, wametoka Mbeya, Dar es Salaam na wengine wote hapa. Tumekusanyika kuinua jina moja tu, jina la nani? La Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Vizuri sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya pili, na jana tulimwona Mungu alifungua watu walioweka huru waliokuwa wamefungwa. Na Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania sura 13 mstari wa 8, Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Mshike mkono wako mwambie Yesu Kristo habadiliki. Aliyeonekana jana ataonekana hata leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati tunaendelea na mkutano huu, ningependa kuweza kusihi jambo moja. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Sema Mungu ni Mungu wa utaratibu. Mungu si Mungu wa machafuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaona tu roho yako kama wakati wote inataka machafuko, ujue Mungu huyo si Mungu aliye hai tunayemwabudu, bali kuna matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mtu yeyote ambaye hafuati utaratibu, ujue roho wa ibilisi anakaa ndani yake. Si ndio jamani? Kwa sababu kwa mfano unaenda chooni, unaambiwa jisaidie hapo, wewe unaamua kujisaidia njiani. Sasa wenzako watakwenda namna gani pale? Kwa tayari unakuwa umeshafunga mlango wa wengine kujisaidia. Unaambiwa kwenye nyumba unatakiwa upitie mlangoni, wewe unapitia dirishani. Yaani unafika nyumbani alafu unapitia dirishani. Tutasema mtu ana nini? Ana matatizo ya akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu yeyote asiyekwenda kwa utaratibu, roho anayefanya kazi ndani yake tunakuwa na mashaka naye kama ni roho wa Mungu ama namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano umeandaliwa kwa ajili ya neno la Mungu kuhubiriwa, na kuna watu tena ambao wanapita na vipeperushi humu wanatugawia vipeperushi ambavyo sisi hatuvifahamu wala hatujavitoa sisi. Hasa unajua watu hawa ni watu wasiokuwa na nini? Na utaratibu. Tunakuwa na harama sana juu ya Mungu anayemwabudu, kwa sababu Mungu ni wa utaratibu. Hatujui, huwezi ukaingia ndani ya nyumba ya jirani yako alafu tayari unaanza kujipakulia chakula. Jamani, yaani unafika tu tayari unamkuta mtu ameketi mezani anakula. Tutasema ni nani huyo? Ni mchawi, si ndio? Wachawi wale wanafungulia milango kwa makalio kwa. Alafu unashangaa ugali ulioandaa umekwisha. Kumbe kuna watu umekaa nao hapo wanakula. Hasa ni vizuri watu wa namna hiyo, nafikiri tunawapuuza na ama kuwakemea kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu vipeperushi vya nini hapa? Hapa tunahubiri vipeperushi tumeshamaliza vya kualika watu. Hasa kuna mwingine naye anaalika watu hapa hapa. Anaalika watu kwenye ibada inaitwa nini? Ibada maombi ya kubadilisha mikono. Haya sasa ni maombi sio ya namna gani hayo? Watu wakemee tu na tuwasamee bure. Bwana Yesu asifiwe. Vizuri, muda wetu ni mdogo, funika macho yako tumuombe Mungu kwa ajili ya neno. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya uweza wako ambao umeweza kuwa pamoja nasi siku ya leo. Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu na wa kweli. Ikiwa kwa muda mfupi wako wahubiri ambao walihubiri dakika 5 na vijana wale waliokuwa katika ukumbi wa disco, baada ya dakika 5 walikuwa wakitubu kwa machozi na kugaragara. Hujabadilika Bwana, ni wewe yule jana, leo na hata milele. Tuko na muda mfupi hapa, lakini ninaamini Wewe yote ambaye amefika katika viwanja hivi atakutana na uweza wako.